Wanasema matumizi ya mitandao ya kijamii hasa kule Instagram design kama wangezingekuwepo sheria fulani hivi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawabana wale watumiaji, au sio? Lakini kwa sasa hivi mambo yanavyozidi kwenda, da, kila kitu ambacho mtu anajisikia tu kuweka kwenye ukurasa wa Instagram basi anapachika. Alafu isitoshe watu ambao wanaendelea kufanya hayo mambo ni mastaa. Ni mastaa kabisa, tena watu wenye majina yao mjini, au sio? Sasa moja kati ya story kwa sasa hivi ambayo inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamuhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, pamoja na rafiki yake kipenzi kabisa kutoka Kenya, Akothee, au sio? Sasa wawili hawa bwana, kwanza nikurudishe nyuma kidogo kwamba kwenye lile sakata, kama wewe kweli una kumbukumbu vizuri na kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, kuna sakata ambalo Zarina Hassan aliweza kukabana koo na mwanadada Mange Kimambi kwenye lile kwamba Zarina Hassan anatakiwa ahame kwenye ile nyumba ambayo naishi yeye pamoja na watoto wake, ile nyumba ya Diamond Platnumz ambayo iko South Africa. Mange Kimambi alionekana kumsakama sana Zarina Hassan kwamba afanye hima aweze kutoka kwenye hiyo nyumba kwa sababu yeye yuko katika ugomvi na Diamond Platnumz, at the same time bado anang'ang'ania kwenye nyumba ambayo Diamond Platnumz alijenga kwa ajili ya watoto wake, au sio? Kwa hiyo Zarina Hassan alirusha clip ambayo design kama ilikuwa inamuonesha anatukana matusi ya nguoni. Watu wakapita nayo sana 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 sana. Watu wakasema kwamba da, nini ambacho kinaendelea baina ya Zarina Hassan pamoja na Mange Kimambi? Mbona hawa watu ugomvi wao unaonekana kufika mbali zaidi? Lakini kesi ilikuwa ni kwamba Mange Kimambi alikuwa tu anamtaka Zarina Hassan aweze kutoka kwenye ile nyumba, na Zarina Hassan aliweza kurusha hiyo clip ambayo inamuonesha anatukana matusi ya nguoni kwamba yeye na nili yake ndio imesababisha mpaka Diamond Platnumz akamjengea nyumba. Yeye na nili yake ndio inayomsababisha mpaka sasa hivi aishi maisha vizuri. Yeye na nili yake bwana ndio inayomsababisha mpaka leo aendelee kuwa star. Unaona? Alafu akawa anamuuliza Mange Kimambi kwamba wewe na nili yako imekupa nini? Hebu niambie, wewe na nili yako imesababisha nini? Yaani kwenye maisha yako hiyo nanili yako ambayo unayo imekusaidia nini? Yani kwa sababu yake Zarina Hassan anadai kwamba ndio iliyomjengea nyumba, ndio inayosababisha aishi maisha mazuri, ndio hiyo hiyo ambayo inamfanya awe star. Alafu akawa anamuuliza Mange Kimambi kwamba vipi kuhusiana na yeye, au sio? Sasa hilo sakata liliweza kupita na watu wakawa wamesahau kidogo kwamba Zarina Hassan alishawahi kutukana matusi mitandaoni, Zarina Hassan alishawahi kufanya nini mitandaoni, au sio? Hilo sakata likawa limeisha. Sasa leo
Mtu malaya, kuna malaya, kuna malaya wa street, kuna malaya VVIP, kuna malaya corporate, kuna wa business class
But kila mtu ni malaya. Listen. Hata mama yako pia alikuwa malaya na kuna malaya wa economy, kuna malaya wa business class, kuna malaya wa bia na nyama choma, kuna malaya wa ploti na nyumba kwa stage, na kuna wale wa DM.
na kusimama kwenye stage kwa mtaa.
Usilete mwanamke yeyote stress ya 2020 ati mtu ni malaya.
Eti malaya,
Na najua wewe unanunuliwa simu, wengine wanalipiwa rent.
wengine wananunuliwa nyumba.
So 2020 naomba tuheshimiane, sawa? Kwa baba yako ni a roof over her head and food.
Wewe.
Tell her to go and collect change. All of you are products of sex. You're using sex against woman to put a woman down. You self, you don't even know who fathered you. Hebu nionyeshe birth certificate yako. Go and argue with your keyboard.
kama nilivyokuambia kwamba Zarina Hassan hivi juzi juzi alitoka South Africa akaenda Kenya, au sio? Ambako alionekana yuko kule akila bata za hapa na pale pamoja na rafiki yake kipenzi Akothee. Huyu ni mwanadada mwanamuziki wa hapo Kenya, au sio? Sasa alizunguka katika maeneo mbalimbali na aliweza kutusanua hilo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha sehemu kubwa ya mwili wake iko wazi, au sio? Watu wakaanza kusema da, nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Mbona Zarina Hassan anarusha picha kama hizi? Wengine wakawa wanasema kwamba anatangaza jina kwa sababu wanaume design kama sivyo wameanza kupungua, kwa hiyo anasanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa mambo yalikuwepo ni mengi sana ambayo watu walitabiri, wengine wakasema anamtishia Diamond Platnumz, wengine wakasema anamtishia Tanasha, lakini sio kesi. Sasa leo ameweza tena kuposti clip ambayo design kama inamuonesha yupo anatukana matusi. Da, haya matusi ni balaa. Yaani unajua balaa ukisikia balaa ndo kweli balaa. Yaani bora hata yale matusi ambayo alikuwa anamtukana Mange Kimambi, lakini sasa haya ambayo anatukana akiwa yeye na rafiki yake Akothee, design kama da, haya maneno Yanaomba sana uvumilivu kuyasikia, au sio? Kwa sababu ni maneno fulani hivi ambayo si rahisi kwa mtu mwenye akili zake timamu kuweza kuyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ukurasa wa Instagram kwa sasa hivi bwana, kuna watoto wengi tu ambao wanatumia, kwa sababu wazazi wanajikwamua kwa hapa na pale kuwanunulia watoto wao simu, au sio? Watoto wa Zarina Hassan na wenyewe pia wana simu, kwa sababu hivi karibuni alitoka kusanua kwamba amewanunulia watoto wale simu, au sio? Simu tena aina ya iPhone, manake kila siku wako pia na wenyewe mitandaoni. Sasa watakapoona zile picha za mama yao, at the same time wakaunganisha na haya matusi ambayo mama yao anakuwa anatukana kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, design kama watoto wanaweza kujifunza nini kutoka kwa mama, au sio? At the same time tukumbuke kwamba Zarina Hassan na watoto wakubwa sana. Wale watoto ambao alizaa na Ivan ni wakubwa kabisa, lakini kwa haya matusi ambayo anakuwa anatukana kupitia ukurasa wake wa Instagram, design kama yanakosa maadili. That's why nikasema kwamba mitandao ya kijamii hasa kule Instagram bana, kwa sasa hivi design kama hamna sheria ambayo inamfunga mtu au sheria ambayo inamzuia mtu asiweze kuposti hiki bali aposti hiki. Sasa kila mtu tu anajisikia kuposti chochote. That's why kule kuna picha za ovyo za mastaa wengi wengi, ndo kule kule ambako picha za ngono waga zinatokea. Kwa hiyo Instagram tunaweza tukasema kwamba imejawa na kila aina ya uchafu, au sio? Sasa mimi leo nimeweza kukuletea hiyo story ambayo design kama imeweza kuzua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuonekana kuongea lake. Wapo waliosema kwamba da, mbona wamama wazima lakini hawajiheshimu. Wengine wakasema kwamba ni kweli, maybe umalaya ndio unawasababisha wenyewe wawe hapo, kwa sababu wanakiri kabisa kwamba bana wenyewe umalaya wao ndio umesababisha wenyewe waendelee kuwa hapo. Yaani wenyewe kila kitu ambacho wanakifanya basi kinasababishwa na umalaya, au sio? Manake maisha mazuri, majumba ya kifahari, lakini pia pesa nyingi, zote hizo zinatokana na sababu hiyo hiyo ya umalaya. Sasa mimi nikashindwa kujua kwamba Zarina Hassan na rafiki yake ni nini ambacho wamejifikiria au ni nani ambaye kawauzi. Je, ni kutokana na zile picha ambazo Zarina Hassan alikuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo watu walionekana kumsakama sana, hivyo labda naye akaamua kuwajibu, au ni nini ambacho Zarina Hassan ameamua kukifanya kwa sababu ya haya matusi? Tunaweza tukasema kwamba si ya maadili, kwa sababu watoto wake ni wakubwa. Wale watoto watatu ambao aliachiwa na Ivan pamoja na hawa watoto wa Diamond Platnumz, wenyewe tunaweza tukasema kwamba watakuta hayo matusi ambayo mama yao alikuwa anatukana kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, na anasema kabisa kwamba yeye bana umalaya wake ndio unaomsababisha mpaka aendelee leo kuwepo. Kwa hiyo ni story ambayo design kama inaishi, au sio? Kwa hiyo hata wale watoto watakapokuwa, manake watakuta hizo story, au sio? Na watajionea wenyewe. Bwana, shusha comment yako kuhusiana na story ambayo nimekuletea, uweze kusema kwamba nini ambacho wewe unahisi kwamba Zarina Hassan alikuwa anakimaanisha. Je, hiyo clip ina maadili ndani yake au haina kabisa? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao.